Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Karibu sana sana, tuko na wale watangazaji 10 kabisa warembo wa hapa Tanzania yetu hii, wako hapa na wana vipaji kweli kweli, na sijawapanga kwa idadi, wanakuja tu kama walivyo. So Mina Ali huyu hapa ndiye ambaye tumeanza naye na ni msichana mdogo bado, lakini pia ameanza utangazaji akiwa mdogo sana sana sana. So nyota yake ilionekana kwamba huyu anaweza kuwa mtangazaji akiwa na miaka 10 na kitu hapo au 10 kamili, ndivyo alivyoanza karia hii hapa, na safari yake ikawa imeanzia hapo ya umaarufu na utangazaji mahiri kabisa. Lakini pia tunaye Aaliya, huyu anamuita ni Queen of Red Carpet kwa sasa hivi, kwa sababu yeye amekuwa akihost sana mambo ya red carpet na anatokea kwenye television ya Wasafi na Wasafi Media kwa ujumla. Amekuwa akifanya vipindi tofauti tofauti na sasa hivi yupo kwenye kipindi kizuri sana cha Bongo Flava akiwa na watangazaji wenzake ambao amekuwa akishirikiana nao. So hongera kwake Aaliya. Lakini yeye kazi ya utangazaji hakuanza muda mrefu sana, ameanza hivi karibuni na hakujua kama pengine ataweza kuwa mtangazaji. So mwanadada mwingine mrembo ni huyu hapa, huyu akuitwa Shadee Weiris. Huyu anatokea kwenye television ya Clouds TV ambapo yeye huwa ana host pia red carpet, lakini pia anafanya vile vipindi vya mahojiano na wasanii. Yupo kwenye game kitambo sana na ameonyesha mchango wake mkubwa kwenye game ya Bongo Flava na game ya Tanzania na utangazaji kwa ujumla wao. So anafanya vizuri sana, tumpongeze na tumtambulishe kwenu Shadee Weiris. Lakini pia tunaye Ami Girl, Ami yule girl ndio huyu hapa ambaye yeye anatokea pale Wasafi TV na Wasafi Radio. Amefanya kazi kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, lakini sasa hivi ndio currently yuko Wasafi, na safari yake ya utangazaji haijakuwa tu tambalale, bali imekuwa na milima na mabonde, lakini aliamini sana kwenye ndoto yake, na ni kweli hatimaye ndoto yake ikamlipa na akafanikiwa kwenye nyanja hii hapa ya utangazaji. Hongera sana kwake Ami Girl, mrembo kweli kweli. So pia tunaye hapa mwanadada mwingine ambaye wa kuitwa Khadija Mzee. Khadija Mzee huyu bwana, yeye pia sio mgeni sana kwenye mambo ya utangazaji, lakini pia sio mtangazaji mkongwe, bado ni wa hivi karibuni, na amekuwa anafanya kazi kwenye television tofauti tofauti, na sasa hivi yuko pia Wasafi akifanya kipindi cha yale Mashamsham pale. Alirisi ile nafasi ya Dida wa Mchops, marehemu huyo, apumzike kwa amani. Lakini pia tunaye Frida Amani ambaye huyu bwana ni mtangazaji lakini ana vipaji kede wa kede, pia ni mwimbaji rapa mzuri kabisa, na nyimbo zake utakuwa umezijua kama Madam President, nyimbo ambazo zina unique features nzuri sana kwa upande wa wanawake. Lakini pia sasa ni mtangazaji na anapatikana pale kwenye vipindi vya Millard Ayo alongside Video Vidox wakifanya kwa pamoja. So hongera kwake kwa kuwa binti mahiri, binti mchapakazi, binti ambaye anaweza mpaka anaweza tena. Hongera sana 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 kwa Frida. Yes, lakini pia tunaye mama la mama hapa. Huyu ni Riyama binti wa Ali, huyu mrembo kweli kweli, na anajua na wewe unamjua damwani wako, huyo ni mrembo. Sasa hivi akifanya kwenye television ya Crown TV, lakini mwanzoni kabisa hakuwaga mtangazaji, alikuwa tu mwigizaji, lakini pale Crown wakasema hapana, wewe unatufaa kwenye vipindi vya Waswahili, na ukizingatia presenters wa kike ni wachache kidogo. Kwa hiyo yeye wakamchukua pale na amefiti, amefiti, amefiti tena. Yani yeye bwana ni hivyo kama ambavyo unamuona. So hongera kwake Riyama Ali. Lakini pia tunaye Gea Habib. Yes, huyu bwana anasifika sana kwa vipindi vya mtaani, ameweza kusaidia maisha ya wamama wengi, maisha ya wanawake wengi sana. Ameweza kukuza pia na vipaji vya watu wengine na kuinspire watu wengi kwenye kuingia kwenye sekta ya utangazaji. Ni mrembo na ni mrembo haswa, ni mama yetu huyu, na hongera kwake kwa kuweza kubadilisha jamii na kazi zake za utangazaji. So hongera kwako Gea Habib, pokea maua yako mazuri kabisa. Lakini pia tunaye dada Dina Marios, huyu naye ameweza kufanya mambo mengi sana ya kuinua jamii yake kwa ujumla, Jamii imemtambua kwenye mambo mengi na amekuwa akifanya event pia mbalimbali za kuweza kumkomboa na kumuinua mwanamke. So wanawake tunaweza, na pale tunavyozidi kuwezeshana basi mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. So hongera kwa Dina Marios pia. So baada ya dada Dina tunaye hapa wa kumalizia naye wa kuitwa nani? Wa kuitwa Maimartha wa Jesse. Mrembo bwana Maimartha, wewe mwenyewe unamuona, sauti nyororo, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, hana mambo mengi Maimartha. Yeye anadili na umbea wake, na sasa hivi ana channel yake, TV yake mwenyewe inaitwa My TV. Unakosaje sasa kwenda pale kupata umbea wa moto moto kabisa ukitoka jikoni kwa Maimartha Jesse, eh? Binti mrembo kabisa, mashallah, mama la mama hili, aliogopi dudu, aliogopi mende, yeye yuko live muda wote. So hongera kwake na watangazaji wengine wote ambao wamekuwa na vipaji vizuri sana.